Nacho kikosi cha zimamoto na uokoaji kimesema kuwa kinaendelea na juhudi za kuwaokoa watu walionaswa kwenye kifusi hicho, ikiwa ni pamoja na kuwapelekea hewa ya oksijeni kupitia mipira maalumu ili kuwasaidia kupata hewa safi wakisubiri uokozi.
Tutafanyeje ndugu yangu? Ndugu zanguni, si bado tuko huko chini, naombeni mtusaidie. Hapa tulipojipanga tuko watu watatu. Katika hao watu watatu, mwanaume yuko mmoja, wanawake tuko wawili. Naombeni msaada, tunaomba msaada, bado tuko huku chini kabisa. Tunaomba msaada. Hii ni saa 5 ninapoongea hapa, hii ni saa 5 za usiku. Tunaombeni msaada, tuko chini sana, hatujui ni wapi. Kuna giza lililotanda, hata tumewasha simu bado giza limetanda. Tunaombeni msaada wenu tafadhali, tuko watatu huko na kuna wengine wanalia upande mwingine huko, wanasema kuna mmoja amezidiwa, anapiga wangi. Tunaomba msaada wenu. Nimepiga simu haitoki. Oh, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, tusaidie ndugu zanguni, tusaidie. Mimi nimekuja kama mteja hapa na mwenye bidhaa ni huyu mwanaume. Kuna kaka tuko naye hapa na wanawake tuko wawili. Tusaidiane ndugu zanguni. Mungu. Mimi naitwa Rahma, naitwa Rahma Juma, naishi Mikocheni. Baba yangu anaishi Tanga. Mimi naitwa Rahma Juma, nimetoka mkoa wa Tanga, Korogwe. Naombeni msaada wenu tafadhali, tunaomba msaada. Kama mnavyosikia kuna watu wengine wanapiga kelele kwa pembeni, sijui kama inasikika huko kwenu. Tafadhalini jamani, wanasema mmoja amezidiwa, amelegea kabisa. Ijapokuwa hapa tulipo kwa muda huu tunasikia kama kuna hewa inakuja nzuri kiasi hata kuhema mtu unaweza ukahema vizuri. Ndugu zanguni, simu yangu imebaki 4% kuzima. Ni kweli nimehangaika kupiga simu zinaruka, nikasema nijiunge bando ili niweze kuangalia kama mtandaoni naweza nikaingia. Ndo msaada pekee niliokuwa naufikiria wa mwisho. Ni kweli nimefanikiwa, nimejiunga bando kupitia Airtel Money, nimefanikiwa. Na hivi sasa tunausikia tu mtetemeko, hatujui kinachoendelea. Simu yangu inasema chaji, sijui kama nitawasiliana na nyinyi tena. Nawapenda. Kama Mungu atatuchukua basi inshallah na mtoto mmoja mimi.
Shughuli ya uokoaji inaendelea katika kifusi cha ghorofa hilo lililokuwa katika makutano ya mtaa wa Kongo na Mchikichini jijini Dar es Salaam. Kutoka hapa maeneo ya Kariakoo kati ya mtaa wa Mchikichini na Kongo jijini Dar es Salaam, mimi ni Isa Chamsa. Kwa taarifa zaidi usikose kufuatilia Chamsa TV. Mimi ni Isa Chamsa. Pata habari za kimataifa, kitaifa, burudani na habari za ulimwengu.